Kwanza mechi imeisha salama na tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli mawili. Nadhani ilikuwa ni mechi ya kuja kukamilisha ratiba kwa sababu nadhani mpira ulikuwa umeishia Angola. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kilichopatikana leo. Haya, tunaelekea Mbeya kwenye Premier League.
Sawa, performance ya timu kipindi cha kwanza hamna matokeo, lakini kumekuwa na kelele kuhusiana na kocha, timu haichezi vizuri. Nyinyi kama viongozi, ujumbe huu unawafikia na mnampa support gani mwalimu?
Sisi kama viongozi tunaendelea kumuunga mkono mwalimu. Tunaendelea kumuunga mkono mwalimu. Mimi nadhani niwaambie tu wapenzi na mashabiki, kila mmoja atimize wajibu wake. Shabiki aje uwanjani kuja kuisupport timu. Sisi viongozi tutaendelea kufanya kazi zetu kwa ajili ya kuendelea kuiweka sawa timu. Walimu na benchi lao la ufundi nao kazi yao ni kuiandaa timu icheze mpira. Kwa hiyo tusiingiliane kwenye majukumu, kila mmoja atende kazi yake fresh, lakini mwisho wa siku kama hali itakuwa mbaya tunaweza jua nini kinaweza kikatokea.
Kipindi cha kwanza komenti zimekuwa nyingi sana za mashabiki wakimlaumu coach kwamba hajafanya vizuri, mpira inachezwa ovyo ovyo, lakini cha pili kimeleta mabadiliko. Una nini kusema kwenye hilo?
Narudia pale pale ni kwamba mimi binafsi kama kiongozi wa klabu naendelea kumsupport mwalimu kutokana na kazi yake anayoifanya. Nadhani tuendelee kumpa muda afanye kazi yake vizuri, naamini tutaweza tukakaa sawa.
Alex Ngai, unahisi hii inaleta pressure yoyote kwa mashabiki, lakini pia kwenye michezo ya group stage iliyosalia?
Sidhani kama kuna pressure kwa sababu sasa hivi nadhani mwalimu ndo anaendelea kukaa na wachezaji na timu yake ikiwa imekamilika, tofauti na pre-season ilivyokuwa, maana timu ilikuwa iko nusu nusu. Kwa hiyo nadhani hebu tuendelee kumvumilia, tumpe nafasi mwalimu aendelee kufanya kazi yake.
Ya mwisho hii, kama viongozi mmebeba maono gani ya Young Africans msimu huu?
Asante. Sorry?
Kama viongozi Young Africans msimu huu mmebeba maono gani kimataifa na kitaifa?
Yanga bingwa.